Na wanaposema kwamba Simba Sports Club ana uwezo wa kuchukua FA au la, why not? Ana uwezo huo, ana kikosi ambacho kinajua kinataka kupambania nini. Sema sehemu moja tu mimi ningeweza najua wanalifanyia kazi, kwa sababu mpira ni mchezo ambao mwalimu filimbi inapoisha tu anaandika report kwamba udhaifu wetu ulikuwa nini, uimara wetu ulikuwa nini. Kwa hiyo of course kuna maeneo anayajua, lakini moja ya eneo ni golikipa bwana mdogo Ali Salum. Ni eneo ambalo wanatakiwa wafanye naye mazoezi, kwa sababu si kwa ubaya, ni golikipa mzuri lakini hajakutana na matatizo mengi. Ni mwanafunzi hajakutana na mbilinge mbilinge nyingi, kwa sababu tunawasifia kina Aishi Manula, tunawasifia kina Djigui Diarra, wanacheza wanafanya save za hatari, sio kwamba ile save ndo amekutana nayo.
Mbilinge mbilinge zijakutana nazo. Bwana, nipo na James TUPATUPA kutoka kwenye nyumba ya Clouds FM ili tuweze kuzungumza mambo mengi ya kimichezo. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na jana pale Lindi kulikuwa na mchezo dhidi ya Simba wakikipiga na wenyeji wao Namungo, na kikubwa zaidi nataka nizungumze na James TUPATUPA kuhusiana na mchezo husika. Kwa upande wake mwenyewe ana kipi cha kuzungumzia, hasa ukiangalia kwamba Simba waliweka kikosi ambacho cha wachezaji ambao huwa hawatumiki mara kwa mara. Wanakaa benchi, hawapo katika listi ya mwalimu, lakini katika mchezo huo hawatumiki, walicheza. Lakini hebu atuambie kuhusiana na mchezo huo ulikuwaje, kabla hatujamuuliza mambo mengi. TUPATUPA, mambo ni aje?
Poa, mambo vipi bana?
Bwana fresh.
Mchezo kwanza ulitoa picha kwa kiufundi, kwa maana ya picha mbili. Picha ya kwanza ilitokana na kikosi ambacho kilipangwa, kilikuwa ni kikosi ambacho sio kile first 11 kwa maana ya kinachoanza kila siku. Kwa hiyo tayari kukaleta picha kwamba ukiachana tu na dhana kwamba timu ina wachezaji 23 yoyote anaweza kucheza, lakini mwalimu ni kama tayari anatuma message kwamba priority yake ama kipaumbele chake sasa kimesalia zaidi kwenye FA, Azam Sports Federation. Lakini pia picha nyingine ama ujumbe mwingine ambao waliutuma ni intensity level ya mechi hasa ya Simba Sports Club. Napozungumzia intensity, nazungumzia nguvu ambayo Simba walikuwa wanaitumia kukimbiza mpira, nguvu ambayo Simba Sports Club walikuwa wanatumia kufika kugombania mipira ya 50 kwa 50, nguvu ambayo Simba Sports Club walikuwa wanaitumia kufanya tackling. Hiyo kitu ndio kinaitwa intensity. Ukitazama kwa Simba Sports Club kilikuwa katika level ya kawaida, sio chini, lakini katika level ya kawaida. Yule Jean Othos Baleke amekuwa akifanya tackling kubwa kutokea mbele kule alipo, lakini jana haikuwa hivyo. Lakini pia kwa wachezaji wengine ambao walianza kina Erasto Nyoni, namna walivyokuwa wanacheza haikukuwa na nguvu hiyo. Wachezaji wengi wa Simba Sports Club katika sprinting na jogging, naweza kusema jana walikuwa na jog, kwa maana ya wanakimbia kwa taratibu taratibu, zile sprinting za hapa na pale, mbio zile hazikuwepo. Kwa hiyo intensity ilikuwa chini kidogo. Hii maana yake ni nini? Kwamba kocha amechagua kwamba bwana, kuna vitu viwili, kuna ligi kuu hii ambayo ni asilimia 20 ama 30, lakini pia kuna FA ambayo ni asilimia 80 hadi 90. Kwa hiyo tuweke nguvu wapi? Tuweke nguvu kwenye FA. Ndicho kilichotokea, wanafunga goli mapema, lakini baadaye Namungo wanakuja wanasawazisha, na wanasawazisha kwa kupitia kosa ambalo limetengenezwa na golikipa wa Simba Sports Club Ali Salum. Kosa kwa maana ya wakati anaucheza ule mpira ameucheza na mkono wa kulia na kufanya ubounce ndani badala ya kucheza na mkono wa kushoto kuutupa mbali zaidi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mchezo wa aina hiyo. Namungo wamekuwa bora siku zote, lakini wanapokutana na Simba Sports Club hasa kwa mchezo wa jana walikuwa wanataka mechi zaidi, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji mechi zaidi. Hawana FA, hawana CAF Confederation, hawana klabu bingwa. Kwa hiyo ulikuwa mchezo wa aina hiyo, lakini mchezo ambao Simba Sports Club kama waliingia na akili mbili.
Sio kwamba pengine Simba kupumzisha wachezaji wengi ni swala la kanuni. Nadhani mtakuwa mnafahamu kuhusiana na ilikuwa back to back mechi za kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca. Huoni kama pengine ndo sababu ya kuona wachezaji wamechoka sana?
No, ni hesabu pamoja na wachezaji kuchoka, lakini ni hesabu kwa sababu katika wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi hivi karibuni za Simba Sports Club, we mwanahabari, mimi nitakukumbusha mmojawapo ni Jean Othos Baleke. Amecheza mechi ya FA dhidi ya Ihefu, si ndio? Robo finali, akaja akacheza mechi ya FA dhidi ya Ihefu.
Mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akaja akacheza mechi ya kuwania kufuzu nusu fainali dhidi ya Wydad Athletic, akaja ya hapa akaenda akacheza mechi tena ya kuwania kufuzu dhidi ya Wydad kule Morocco, si ndio bwana? Hizo unazungumzia mechi nne ambazo zina fiziki ya juu, intensity ya juu, lakini pia amerudi jana umemkuta tena kwenye kikosi dhidi ya Namungo. Unamzungumzia goalkeeper bwana mdogo Ali Salum amecheza mechi ngapi? Unamzungumzia mtu kama Nyoni amecheza mechi ngapi kwa hivi karibuni? Kwa hiyo mimi sidhani kama ilikuwa ni fatigue. Of course mwalimu kuna uwezekano akaona kabisa mchezaji ana fatigue, lakini kwa vile nahitaji matokeo fulani kwenye mechi hii utaendelea kucheza. Tumewahi kuona kina Thomas Partey wanalalamika mapaja yanawasumbua, lakini mwalimu anamwambia no, baki, malizia mchezo huu. Mchezo ujao unamuona tena kwenye uwanja, anamwambia nataka unipe asilimia walau 90 ya kile ambacho unacho katika mwili wako, na kuomba sana. Kwa hiyo huwa ni issue ya priority tu. Mwalimu anaangalia, of course nahitaji nini, hiki ninachokitaka nina uwezo wa kukifikia kwa asilimia ngapi? Anapima, ni science, ni issue za kiscience. Anaona kabisa hii ni asilimia chache, hii asilimia kubwa, ngoja nikae huko, anatia nguvu huko.
Unaweza ukasema Simba ametupa taulo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ameona maji ni mazito, maji ni marefu.
Yeah, siwezi kusema ametupa taulo moja kwa moja, lakini naweza kusema kwamba ni kama amerudi nyuma kidogo. Ukitupa taulo maana yake anaweza kusema michezo iliyobakia sichezi tena, kwamba nishajitoa, lakini naweza kusema kidogo amerudi nyuma kwa sababu kama nilivyokuambia mpira bwana ni mchezo wa priority. Ukiangalia watu wanalalamika huko, hata EPL pale watu wanalalamika, mtu anacheza Europa, mtu anacheza EPL, mtu anacheza FA, mtu anacheza EFL, mtu anacheza nini. Kwa mwisho wa siku kuna baadhi ya timu zimekuwa zikijiondoa baadhi ya maeneo fulani. Arsenal kuna mashindano fulani walikuwa wanacheza vijana kina Charlie Patino, walikuwa wanacheza kina Nelson na wengineo wengi sana. Ni priority. Mimi nazungumza kama mwalimu wa mpira na timu, najua uchungu wa mchezaji, najua maumivu ambayo mchezaji anakuwa nayo mnapocheza mechi 30, najua maumivu ya mchezaji mnapocheza mechi za mtoano, najua maumivu ya mchezaji mnapocheza mechi na timu kubwa ambayo ina fiziki. Brother, mpira ni mchezo ambao unatesa sana. Kwa hiyo mwalimu of course anaangalia priority, anachagua kwamba bwana, mimi napita njia hii.
Kama Simba amewekeza nguvu kwenye FA, kuna uwezekano wa Simba kuchukua, kuna Azam pale, kuna Singida Big Stars, kuna Yanga. Kati yao bado hajacheza mchezo wote, tunasubiria sasa. Unafikiri Simba kuwekeza nguvu kule wako sehemu sahihi au itakiwa wacheze sehemu zote ili wawe na nafasi sehemu zote?
Hapana, kwa ilipofikia kuna muda Simba Sports Club walikuwa na uwezo wa kucheza sehemu zote. Huo muda ulikuwepo katika ligi hii hii ya soka Tanzania Bara na katika michuano hii hii ya Azam Sports. Walikuwa kuna muda ilifika walikuwa wana uwezo huo wa kuchana msamba, lakini kuna muda umefika unaona kabisa kuchana msamba ni ngumu. Ni pale ambapo wewe kuna muda, ndugu yangu mwanahabari mwenzangu, kuna muda inafika una uwezo wa kumlipia mtoto usafiri, fedha ya usafiri, basi limfuate asubuhi. Alafu wakati huo huo una uwezo wa kumtoa yule mtoto kwenda naye kula sehemu ya kifahari, unao huo uwezo, si ndio? Lakini kuna muda inafika unabaki na uwezo mmoja, option moja, kati ya kumtoa mtoto kumpeleka Mlimani City akale kifahari au kumlipia ada ya usafiri au kumlipia ada ya shule ya kusoma. Kwa hiyo mwenyewe unapima kwamba huku kwenda kula, mwache leo ale chakula nyumbani, tule na familia, tutaenda siku nyingine, lakini leo acha nimlipie ada aende darasani akasome. Kwa hiyo ni issue ya kuchagua tu. Muda ulikuwepo katikati, lakini kwa sasa hivi ni pagumu. Na wanaposema kwamba Simba Sports Club ana uwezo wa kuchukua FA au la, why not? Ana uwezo huo, ana kikosi ambacho kinajua kinataka kupambania nini. Sema sehemu moja tu mimi ningeweza najua wanalifanyia kazi, kwa sababu mpira ni mchezo ambao mwalimu filimbi inapoisha tu anaandika report kwamba udhaifu wetu ulikuwa nini, uimara wetu ulikuwa nini. Kwa hiyo of course kuna maeneo anayajua, lakini moja ya eneo ni goalkeeper bwana mdogo Ali Salum. Ni eneo ambalo wanatakiwa wafanye naye mazoezi, kwa sababu si kwa ubaya, ni goalkeeper mzuri lakini hajakutana na matatizo mengi.
Ni mwanafunzi hajakutana na mbilinge mbilinge nyingi, kwa sababu tunawasifia kina Aishi Manula, tunawasifia kina Djigui Diarra, wanacheza wanafanya save za hatari.
Mbilinge mbilinge hajakutana nazo.
Sio kwamba ile save ndo amekutana nayo. Ile save alikusha icheza kwenye mechi dhidi ya Namungo, ile save alikusha ifanya kwenye mechi dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo imejirudia tena scenario kama ile. Anachokifanya yeye ni kupima tu kwamba mtu akishafika pale goli nikishaangalia likiwa na ukubwa huu, kama mimi defenders wangu wako pale, hii scenario naikumbuka, ninachotakiwa kufanya mimi ni hiki.
Nifanyeje?
Na akifanya kile kitu, kama hesabu zinakuwa sawa, anakwenda kweli anaucheza. Sasa bwana mdogo golikipa wa Simba hajakutana na matukio hayo mengi. Kwa hiyo kila tukio linalokuja ni jipya. Kwa hiyo ni mazoezini kumpa kashikashi sana, kumpa scenario ngumu sana, mazoezi ambayo ya unpredictable, vitu ambavyo vinaweza kutokea huwezi kuviwaza, nadhani vinaweza kumsaidia na kuimarisha eneo lao la ulinzi Simba Sports Club.
Bwana, moja la kumalizia. Kuna mtu anaitwa Baleke lakini kuna mtu anaitwa Mayele. Kwa hesabu za kawaida ukihesabu yale ambayo ameyakusanya, mechi kama tatu zimebakia kwa timu zote mbili, sio? Baleke ana goli kama 8 sasa hivi.
Yes.
Mayele 16. Hebu angalia kama Baleke angeanza mapema, unafikiri ingekuwaje kwenye ligi hii hasa kwenye mbio za mfungaji bora?
Football bwana ni mchezo wa ajabu sana. Football ilivyo, inawezekana pale pale alipoanzia alichokionyesha ndicho alichoweza kukionyesha. Pengine angeanza mapema, aidha angekuwa kama Fili, angeumia, asingefika huko. Au pengine angeanza mapema, pengine angecheza akakutwa na fatigue akashindwa kupata ile performance level yake aliyonayo hii leo. Kwa hiyo mara nyingi football wanailinganisha na kitu ambacho kipo kamili. Yaani tunaposema hii leo Braut Erling Haaland ni mashuhuri pale EPL kwa sababu tunamlinganisha na Alan Shearer ambaye ana namba kamili. Unaona bwana, ukitaka kumlinganisha nusu nusu basi unamtafuta na mtu mwingine ambaye amecheza mechi ambazo wamecheza wao. Lakini kwa kusema kuwalinganisha kwa sasa hivi kwamba kama angeanza mechi zote na kwaje, pengine angeanza isingekuwa ambavyo tunatarajia, pengine asingefunga magoli mengi. Unaona bwana, angekutwa na fatigue kama wanavyosema, pengine angeumia, pengine ile chemistry na timu ingekosekana, ingechelewa kuja kujiamini.
Kutokujiamini.
Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Jean Othos Baleke ni mshambuliaji mzuri sana. Ni mshambuliaji ambaye ukiacha tu kushambulia anakupa pia kuzuia, lakini ukiacha pia kuzuia anafanya link up, ana link vizuri na wachezaji wake wengine wa mbele. Unakuja mpira kwa Chama, yeye mwenyewe anaugusa, akishaugusa anaenda anachukua space, anakwenda anaugusa tena, lakini hauwezi kutoa ama kuacha kusema kwamba Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji mzuri zaidi, kwa sababu tayari amekwisha prove kwa misimu miwili, msimu mmoja akifukuzana na ndugu yetu Mpole, msimu huu tena anafunga goli 16 ambazo last time alifunga. Of course amekuwa akipata nafasi nyingi anazitupa, lakini kuna nafasi zinakuja anafunga. Yaani mimi naiweka hivyo kwa maana kwamba nisingependa kusema angeanzia huko mwanzo ingekuwaje, kwa sababu kuna vitu vingi sana pengine vingeweza kutokea.
Kwa kumalizia kwa ufupi sana, unaondoka na nani kati ya Mayele na Baleke kwenye kikosi chako kama mwalimu?
Hii tunamalizia kweli sasa. Kama mwalimu naondoka na Baleke.
Kwa nini?
Naondoka na Baleke kwa sababu Baleke naona kama sio, kuna fakta moja si binafsi sana.